Yote. Lakini Bwana amenirehemu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Kwenye andiko la msingi tumesoma Paulo anasema mtu na atuhesabu. Hebu tuseme wote, mtu na atuhesabu. Sema hivyo kutoka ndani ya moyo wako, mtu na atuhesabu kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hivyo basi imempasa wakili kuwa mwaminifu. Kuna kijana mmoja kule Zanzibar alikabidhiwa hoteli kubwa sana, kubwa kubwa sana, mwenyewe akaenda zake Marekani. Jamaa akipiga simu anataka ripoti, anamzungusha. Kumbe sio nini, mwaminifu. Mwenyewe amerudi amekuta baadhi ya glasi, masahani yale makubwa kutoka Ujerumani hayapo. Anamuuliza, anamsingizia mfanyakazi mwingine. Yule mfanyakazi akafukuzwa kazi. Siku moja anapiga selfie kwenye kabati lake, kwa sababu ndo alikuwa amepata mtoto wa kwanza, kwa hiyo amepiga selfie kwenye kabati. Mzungu akaangalia mtoto, akaona na masahani yake kule nyuma. Akapoteza kazi. Why? Kwa sababu ya kukosa uaminifu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu tunapokuja kwenye utoaji, moja, hajawahi kumdai mtu kitu ambacho hajampa. Never. Mungu sio jambazi. Jambazi akikutana na wewe atakwambia lete hela, hata mwambie huna, haelewi. Kwa sababu ni jambazi. Wanawaambia watu hawa, leteni sadaka, leteni dhabihu, leteni dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu aliwapa. Halafu anasema hivi, kila mwenye moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Sisi tulikuwa jeshini tunasema hivi, ombi la kiongozi ni amri. Yaani Mungu alichokuwa anasema, sio alikuwa anasema una hiari kutokutoa au kutokutoa. Anasema hivi, nafurahia watu wanaotoa kwa moyo wa ukunjufu. Jamani, amina watu wa Bwana. Wanaotoa kwa kujua ya kwamba there is God in heaven, ambaye ndiye amenibariki, ndiye amenipa hii kazi, ndiye anayenipa uhai. Anasema kadai kwa kila mtu mwenye moyo wa kupenda. Mungu moja, hajawahi kumdai mtu kitu ambacho hajampa. Na kwa mimi na wewe, everything tumepewa na yeye. Hata tulipokuwa watenda dhambi, akamtuma mwanawe akafa kwa ajili yetu. Sisi ni mali ya Mungu mara mbili. Moja, tuliumbwa na yeye. Mbili, tulipopotea akatukomboa kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo. Zungumza habari ya utoaji. Mungu ni mtoaji namba moja. Hata kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Neno lile kumtoa ndilo neno hilo lililotumika kwa Isaka. Mtoe mwanao Isaka. He offered, akamsacrifice, akamdhabihu. Mahali pengine anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, na ndivyo tulivyo, na ndivyo tulivyo, na ndivyo tulivyo, na ndivyo tulivyo.
Amen. Amen.
Nazungumza na majitu yaliyokomaa.
Amen.
Mungu atakapotaka kwako, toa.
Amen.
Sasa tuanze tena kuhimizana himizana, kusukumana sukumana, kufuata taarifa, nani hajatoa fungu, nani ametoa. Why? Why should I do that? Kwa nini tuhangaike? Tuanze tena kutishana, ninaona mauti, ninaona. Why should I do that? Wakati tunazungumza, mimi nimepata historia, ili kanisa ni la muda mrefu, kwa hiyo kuna watu wana miaka, tumekomaa hapa. Jamani, amina. Pato letu linatakiwa liwe juu. Kila Jumapili kunatakiwa kuwa na waongofu wapya wawili, watatu, watano hapo wameletwa na watu. Ikifika mwisho wa mwezi wanabatizwa watu 10, 15, 20. Kwa nini? Kwa sababu kuna makomando yanakwenda huko nje kufanya kazi.
Wewe sio tu mpiga kinanda, hapana, ni mwinjilisti. Wewe sio tu ni mwinjilisti. Wewe sio unatuimbia tu, mwinjilisti. Sio umejazwa na Roho Mtakatifu. Wewe unakwenda unaleta watu kwa Yesu. Umeolewa? Okay, barikiwe sana. Kwa sababu kuna wadada wengine wachumba wenu wako nje huko, lazima mkawashuhudie ndio waje hapo. Si ndio? Serious, I'm serious.